Philip, nipe tofauti ya Mohamed Hussein akianza akicheza upande wa kushoto na Chadrack Issaka Boka.
Mohamed Hussein anakupa vitu vingi. Boka unajua hata Yanga wenyewe ukiwaambia watakubaliana na mimi ya kwamba bado hajaingia kwenye kikosi pamoja na kwamba amekaa msimu mzima. Yaani bado wanaona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akaingia na kutoka, ndio maana ukiangalia mpaka Yanga wanakuja kumchukua Mohamed Hussein hapa katikati wamehaha sana kutafuta beki wa kucheza kwenye ile nafasi.
Kwa sababu Kibabage alikuwa bado hajawapa nao vile vitu.
Na pia Kibabage ukimwangalia hata ukihesabu namba zake kwa msimu huwezi kumkuta kwenye asilimia 75 ya mechi za msimu. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba bado Yanga walikuwa wanaamini ya kwamba ni sehemu ambao wanatakiwa wafanye mabadiliko. Mohamed Hussein anachoweza kukusaidia ni vitu vingi. Spirit yake pia uwanjani ni kubwa sana. Yaani Mohamed Hussein sio mchezaji ambao muda wote utakuta amefunga mdomo uwanjani. Ni muda ambao anaweza akafanya majukumu ambao hata kama kuna kapteni, wakati Bocco akiwa kapteni, Mohamed Hussein alikuwa anafanya kazi nyingi zaidi kuliko hata zile ambazo Bocco anatakiwa afanye. Sababu alikuwa ana uwezo wa kuzungumza, ana uwezo wa kuwakusanya mkaongea, lakini Mohamed Hussein ana uwezo mzuri sana wa kudefense, ana uwezo mzuri sana wa kupanda juu kushambulia. Ndio maana mwanzo nilikwambia ukiangalia namba zake kwa msimu, unaweza yani kwenye misimu hii hapa ukihesabu misimu mitano au sita ya Mohamed Hussein na Simba, unaweza ukakuta ya kwamba ni kati ya mabeki ambao wameongoza sana kwa assist na mabeki ambao wameongoza pia kwenye kufunga magoli. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo mzuri wa kuzuia, lakini pia ana uwezo mzuri wa kushambulia. Hiyo wing back anayokuambia kwamba anacheza Kibabage ni sehemu ambayo pia Mohamed Hussein anaweza kufanya, kwa sababu ukiangalia pamoja na kwamba kuna wale wanakuambia umri angalau kidogo umesogea sogea, lakini ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa kuliko yule ambao utasema kwamba ana miaka 21.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mechi yote ambayo kocha anahitaji matokeo, nafikiri huyu ndo ni mchezaji sahihi wa kumtumia.
Okay. Na kwa upande wa Yanga, tukizungumzia upande wa ulinzi, mabeki, ukiachana na goalkeeper ambaye anatoka nje, kama unaenda kutengeneza mabeki wazao wote kwenye nafasi zote, nafasi ya kushoto, kulia, beki wa kati wawili.
Yeah, kwa hivi karibuni kwa sababu fullback right wa Young Africans amekuwa Patrick Israel.
Israel Mwenda,
Yes, manake kushoto sasa una uhakika kwa sababu unajua
Mohamed Hussein ni ile pacha kama ilikuwa Msimbazi. Mohamed Hussein wakati mwingine Mohamed Hussein, Israel Patrick Mwenda.
yeah, na Israel, yeah.
Na kuna wakati Israel alikuwa anacheza pia kwa Mohamed Hussein.
Ehe, unajua mimi
Israel kwa Mohamed Hussein.
Kuna wakati Israel alikuwa anacheza pia kwa Mohamed Hussein.
Unajua mimi nampa nafasi Mohamed Hussein pale Simba kwenye kuanza kwa sababu moja. Huu mpira wa kisasa ambao tunaita modern football unamhitaji zaidi Zimbwe kuliko Boka. Boka anacheza fullback ya sio ya zamani, lakini ni fullback ya mwanzo ambayo ilikuwa introduced kwamba fullback anatakiwa acheze hivi. Yaani ni fullback ambaye anaweza kutoa pasi moja akatoa mwelekeo kukimbia mpaka kwenye kibendera then apige cross.
Boka huyo.
Bado uwezo wa kucross, accuracy cross ya Boka sio nzuri, iko very poor. Bado movement zake yuko too fast kwenye kuwa haraka na speed, ana speed kuliko nafikiri beki yoyote ambaye anacheza kushoto kwenye ligi ya NBC.
Shadrack.
Chadrack Boka ana speed sana, lakini utulivu wake wa akili kwenye namna ya kumalizia jukumu ambalo amelifanya bado nafikiri uko wa kiwango cha chini sana.
Ina maana.